Pacha, mimi nikiona mwenzenu nachanganyikiwa. Kiufupi nimetokea kuwapenda, yaani sielewi.
Ah, we kila siku unaniambia unanipenda mimi, mara unampenda huyu, sasa unampenda nani kati yetu hapa?
Pacha, siwezi kumpenda mmoja, nawapenda nyote wawili.
Wewe ndugu yangu, unaona hii inawezekana kweli atupende wote wawili? Jamii itatuchukuliaje? Mimi naogopa.
Mimi mwenyewe naogopa, yaani hapa nimesimama nawe lakini natetemeka. Utampendaje huyo nipende na mimi? Ah.
Hebu acheni mambo yenu basi. Jamii ni kitu gani? Kwani wanawapenda jamii au mnawapenda mimi? Mimi ndo nawapenda nyinyi na sio jamii. Nifikirieni basi.
Kwa hiyo kabisa umejiandaa utoke na mimi, utoke na huyu, wote wawili.
Sasa
Ndio.
mimi nina swali nataka kuuliza.
Uliza tu mume wangu, hamna shida.
Mbona ghafla ghafla hivyo mume wako? Mbona unanichanganya hivyo? Mbona mapema hivyo? Ah, mimi naogopa bwana, usiniite mume wako.
Pacha.
Bora ubezi huko huko kwa pacha wangu. Mimi mapenzi ya kushare aka naogopa. Kwanza mapenzi tu ya wawili, akiwa watatu anakuwa mapenzi ya samaki. Aka mwenzangu.
Hii jamani, msinifanyie hivyo mapacha. Juani mimi nawapenda kweli. Nimetoka mbali mpaka kuwafuata kueleza hisia zangu. Ni mwanamke gani anaweza kuja kueleza hisia kama hivi ninavyoeleza mimi?
Sio ueleza hisia, huo umalaya. Wewe unatupendaje wote wawili? Unatupendaje wote wawili? Bora ungemfuata kakaangu mwambie nampenda, nijue moja tunakuita shemeji. Wewe unatupendaje wote wawili? Au ndugu yangu umekubali?
Licha hivyo watu wakijua hapa wanadhani inakuwaje? Sitakuwa aibu. Yaani mwanamke mmoja anatembea na wanaume wawili. Kaa mimi sitaki.
Yaani nyinyi mnanishangaza. Mnaogopa watu kujua? Fikirieni watoto wa Tanga tumeumbiwa mapenzi. Hivi amuoni yaani hamuingii na jazba kuniona na kunitamani. Nyinyi mna nini?
Hata hivyo mapenzi mimi najuaga ni siri, na siri ni ya wawili, si tuko watatu hapa. Unafikiri kuna siri tena? Mimi aka naogopa mwenzangu.
Pacha. Hebu nisikilizeni basi. Mpaka nimetoka huko nimekuja kujiaminisha kwenu.
Aka.
Hakuna mtu ambaye atakayejua pacha.
Wewe hakuna utakayejua. Wewe unajua hapa unaongea watu wanatega speaker, wanakuwekea speaker huko kwenye miguu. Hapa kuna majini wanatusikia, kuna viumbe chungu mzima hapa, kuna sisimizi, ndege. Unasema siri tena hiyo? Hiyo sio siri. Siri watu watatu. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi basi niache yawe wangu.
Ayo wako sawa, mimi sina shida, ila awe tu na mmoja wetu.
Eti umekubali kuwa na mimi peke yangu?
Mimi bwana sijakubali, na wataka wote. Hao majini yenyewe wanapenda. Sembuse mimi jamani.
Sikiliza basi, tunaomba kidogo twende pembeni tukajadili. Ndugu yangu, njoo mara moja.
Kweli. Basi msiniangushe.
Mbuko ngoja.
Njoo mara moja ndugu yangu. Wewe hivi umemwelewa yule mwanamke anatutaka sisi wote wawili? Wewe umekubaliana na hilo swala kabisa?
Kaka, tutakuwa manondocha Mtanga yule.
Eh.
Watanga wajanja wajanja wewe, ni bora wewe uwe naye mimi niwe pembeni. Hata wewe ukikamatwa mimi nakuja kukutetea, nakuja kukuagua.
Sasa hataki, yeye anataka wote wawili.
Wewe ushaikuona wapi?
Ndio mimi kwanza leo nasikia.
Unasikia wakati uko unajilegeza pale, ukisikia oh, mimi Mtanga sijui nini unajilegeza. Wewe mjinga nini wewe? Unakubalije vitu vya kipuuzi puuzi? Basi acha tu niwe naye mimi, wewe ukae nini?
Nini nini nini? Si umeniambia mimi najilegeza geza, mbona unataka kukaa wewe?
Ah, mimi nataka mmoja wetu akiwa pale na mimi, kwa mfano anakuwa na mimi. Si unanielewa? Anakuwa na mimi. Wewe ukiwa unaangalia hamna shida.
Sikiliza basi, nimepata wazo.
Wazo gani?
Tumkubalie, afu inakuwa siri. Sisi, yani sisi mimi na yeye ni watu wao, yule wa pili tunaficha.
Hem, turudi kwanza umsikie maneno yake afu utajua nini unamaanisha.
Sawa, lakini dili hapa na tulichoongea na kule asijue siri.
Sawa. Twende. Ndio hivyo. Sisi tumejadiliana tayari.
Ndio hivyo vipi sasa?
Tumekubaliana jambo moja. Inabidi uwe kama uchague mmoja. Kama kuwa na mimi nijue kabisa ni mimi. Kama kuwa na mimi tena nijue ni mimi, kuliko kufanya vitu kama hivyo.
Hivi niulize swali. Mbona hamjiamini?
Tunajiamini, lakini sasa hivi maisha kujitambua. Usizani sisi bei rahisi kama unavyozani, si ndio ndugu yangu?
Si tunajiheshimu, tunajitunza.
Pacha, nisikilizeni.
Tuna hofu ya Mungu.
Nisikilizeni basi niwaambie kitu. Hata mimi nina hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu hata una hata kidogo. Ungekuwa na hofu ya Mungu ungeplani kuja kutuchezea toto za watu. Kwanza tunajitunza na tuna hofu ya Mungu. Aka mimi naogopa mwenzangu. Mambo kuja kufanya kitu kitu hivi unafanya eti oh, sio nini nyumba tatu kwa kina Semeni uzungumziwe, sijui uko kwenye ground uzungumziwe, uje uwe sare ya jiji. Aka kama wewe Mtanga mimi tangawizi. Aka sitaki.
Sasa mbona we mkaidi lakini? Mbona mwenzako hata hayupo hivyo?
Yeye yeye mimi mimi, kila mtu na nafsi yake, nafsi haiwakilishwi.
Hata kama haiwakilishwi, mbona mwenzako alivyo?
Sipo hivyo nini? Sipo hivyo nini? Wewe unadhani kirahisi rahisi tu nitakukubalia? Mimi mtoto wa watu nimejitunza. Hata nje sijatolewa kuchezwa eti kuchezwa. Ah, sijafundishwa vitu vya kukua. Unataka kunichezea tu. Ndugu yangu hataki, mimi mwenyewe sitaki. Usitake kutuchezea. Sidanganyiki.
Muone kwanza. Unadhani tu wanaume wanatuchezea chezea tu. Wanaume tuna akili, tunajielewa. Unadhani miaka inarudi nyuma, miaka inaenda mbele. Najitunza, najisamini. Unataka kunichezea tu bure, mtoto wa watu maskini, uniharibu basi.
Yaani msilolijua basi niwaambie, katika ukoo wetu, yaani mimi nikimtongoza mwanaume akinikatalia tu haipiti wiki anafariki.
Eh?
Sasa na mimi sitaki nyinyi mfariki, na ndio maana nikamwambia nawapenda, lakini nyinyi naona mnakisogelea kifo, sijui mnataka kufa.
Kufa? Hivi ndugu yangu umemsikia vizuri? Kwani nani kakukataa? Mimi muda wote nasema hapa nichague mimi badala ya yule, wewe unatutaka wote wawili. Mimi hata ukituchukua wote wawili mimi sina kinyongo, sawa?
Wewe, mimi ndo nimeanza kumpenda na mimi ndo namtaka. Na kuona unaniingilia.
Hii mimi nusu nimpigie mshere nimwambie aandae harusi niende nyumbani nikamtambulishe.
Habari za kumfuata mtu wangu staki.
Kwani kuna mtu anayependa kifo?
Hivi ngoja nikwambie dadangu. Wewe unadhani ulivyokuwa mzuri kuna mtu anaweza akakukataa?
Mimi ndo nashangaa.
Mimi hapa nilikuwa nampenda na nampenda kutoka moyoni. Habari za kifo cha nini nazo hapa? Hapa tunazungumzia mapenzi.
Kwa mnanipenda.
Yeah.
Sasa nani asiyekupenda?
Kwanza ina zimekupendeza hizi.
Yaani mimi nakupenda kutoka moyoni.
Nyie hivi nyie wanaume ni wa aina gani? Mnataka niwapende vipi? Yaani mimi nimeenda kwenu hampo, nimeenda kuwatafuta kule hampo. Kumbe mko hapo mnanichiti barabarani. Hey, sijui niwafanye nini nyewe watu jamani.
He bibi, jipatilize upate mtu akuulize, sawa? Eti umekazana mabwana, eti nimewatafuta sijui kwenu, sijui wapi, sijui wapi. Hivi una kichaa? Kama ungekuwa kweli wanakutaka, si ungewakuta kwa kwako? Hawa ni wa kwangu. Sijui umenielewa vizuri eh? Huyu wangu, huyu wangu namiliki kote kote. Usione vimeumbwa tu na vinaelea. Upo dada? Eti umejikaza kabisa, umetoka miguu pegu pegu pegu. Nye, sijui nini na nini. Hivi unajielewa kweli? Halafu naona haya ninakwambia hapa hayakutoshi. Ngoja nikufuate hapo hapo.
Wewe mwanamke nahisi unijui vizuri. Unavyoona hizi rasta unahisi mpole sana. Mwanamke mzima una heshima, una stara, unakuja kukaa na wanaume zangu. Wale ni wa kwangu mimi. Sijakutafutia wewe. Jiangalie dada. Kama umewakosa huko kwingine kote useme. Umesikia eh? Oho, shauri yako wewe.
Sikiliza wewe nikwambie vizuri. Nimejiangalia juu mpaka chini, utosini mpaka kwenye unyayo. Hivi wale kama ingekuwa ni wanaume zako ungenikuta nao mimi pale? Hey.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Unajielewa na kuuliza? Mimi nilivyoenda kuwatafuta huko najua nilikowatoa. Ona wakuta tu wamependeza pendeza zifanya oh, kimeundwa, kimeundika. Wewe dada jiangalie shauri yako. Wale wa kwangu mimi sio wako.
Eti mimi nilipoona wamependeza pendeza. Yaani umejikaza kabisa.
Tafuta wa kwako nakwambia.
Wewe bibi koma tena ushindwe sawa?
Niangalie wewe soni.
Ingekuwa
Nyie mbona mnagombana gombana njiani?
we mtoto koma, sawa eh? Tena ukome, upite kama ulivyokuwa unapita na zako kwako, sawa? Watu tuna magazabu yetu tushachanganyikiwa, unakuja kimbele mbele mtoto mdogo, kwanza ulitakiwa uvishwe nepi saa hizi. Haya mambo hayakuhusu, sawa? Niachie huyu kizabizabina ambaye ni hodari sana kuchukua wanaume za watu. Wewe naomba pita uende zako.
He, we dada mbona mshari hivyo? Kakako Mwakinyo nini?
Yaani bora umwambie wewe huyu bibi mashungi asompendeza kutwa kuiba mabwana za watu. Alafu anajifanya anajua kuongea sana. Sasa kama ushazoea kuongea, hapa bibi umenoa upo. Wale ni wanaume zangu na waache kama walivyo. Na wewe mtoto nashukuru sana kwa kumwambia udada ukweli.
He, kumbe mnagombania wanaume. Mimi nikajua mnagombania hela. Nyie vipi?
Wewe mtoto tutakupiga.
Wewe mtoto tutakupiga. Kwanza watoto wenzio sasa hivi wapo shule. Ona unazurura mtaani kuingilia sio kuhusu.
Yaani kaone kilivyo, akina hata haya.
Mwangalie kwanza mfupi, angalia vinywele vyake kwanza. Haja achana kazi kuzurura tu.
Wewe mniangalie angalia, mtoto mdogo kazi unafiki tu.
Wewe mtoto hayakuhusu, mambo ya mtaani hayakuhusu.
Mtoka hapa.
Mwangalie kwanza.
Ha, nini unangoja nini? Shoga yangu.
Hapo shogangu unajua nini?
Hey, haya makubwa.
Jamani.
Si utakuja kubemendwa kabla siku sio zako, ondoka.
Msogea bwana, unatupotezea muda, mwangalie kwanza.
Wewe sinaongea na wewe.
Vitoto vingine bwana. Jamani shogangu.
Kukosa mwili huku. Mdogo hali hiyo ukija kuwa sijui itakuwaje.
Ndio hapo sasa mkiangalie. Jamani. Empoteaga bwana wewe.
Mara hii Wakenza mmepatana, ingekuwa mimi hata sikubali.
We, alikwambia tushapatana nani? Kama sio mbeo kitu gani? Kwanza wewe unaweza kupatanisha watu wazima eh? Yeah, jamani mambo mengine ni ya ajabu duniani sijapata kuona.
Tatizo lako unaongea sana mpaka mwenzako kavalishwa pete.
Kavishwa pete.
Kavalishwa pete na mdomo wako kama chuchungi, nani atakuvalisha pete?
Tena leo mdogo wangu umenifurahisha, yani vile ipasavyo. Chezea mtoto wa Tanga eh. Mwanamke pete. Natumia pete mjini, uona ndoa una miaka mingapi na wanaume? Wamekuvisha pete wewe? Walikuoa? Mtoto wa Kitanga na wazi zangu. Yaani mdogo wangu dukani mbali, lakini leo unajipia.
We naye chefu, kusifiwa kidogo tu bichwa hilo.
Raha ya sifa kusifiwa babu. Mwanamke bila kusifiwa hapa mjini uishi. Upo dada? Mwanamke na pete yangu mjini. Namiliki ndoa ya watu hawa Wawili. Hebu wanaume zangu twendeni zetuni babu. Maana naona huyu mwanamke anaekea kiegazi tu hapa. Pole jirani babu we. Hata kutaka nani umesimama kama gogo leki wenda au warudi? Si, tuondoke zangu baba bwana zangu.
Da, wanaondoka hivi hivi jamani, mimi hata pete tu sijawahi kuvalishwa jamani. Da, mapenzi haya mimi jamani, da. Ah, sijui nifanyaje jamani. Ah, wanaume watu wabaya.
Wala usiwasingizie wanaume, rasta na mapesa.